Na sasa tuko kwenye kipengele cha soga jamani, na hivi karibuni mwadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Dr. Vicensia Shule aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, nadhani mtandao wa kijamii, aliandika akimwomba Rais Magufuli atilie mkazo, aangazie swala la rushwa ya ngono chuoni hapo, yani Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na baada ya kuandika hivyo sasa, ikaundwa kamati maalum ya kuchunguza hizo tuhuma ambazo Dr. Vicensia alikuwa amezitoa. Na lakini mpaka sasa hivi baadhi ya waadhiri wameshaanza kuhojiwa na kamati hiyo maalum. Na kama hiyo haitoshi, jana mtandao wa kijinsia TGNP ulizindua siku 16 za kupinga unyanyasaji wa kijinsia, na kwa mwaka 2018 inaangazia rushwa ya ngono makazini, vyuoni, viwandani, sehemu zote, na inaomba serikali itilie mkazo sheria zilizowekwa dhidi ya rushwa ya ngono. Na pia imeomba jamii jamani iweze kuongea, yani tusifiche hizi rushwa ya ngono. Kama tukiombwa rushwa ya ngono tuongee, tuwe wawazi. Na pia taasisi ya kuzuia na kudhibiti rushwa TAKUKURU, taasisi, sorry, naomba nirudie, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imeshasema kwamba imepokea malalamiko haya na inayafanyia kazi. Sasa turudi kwenye rushwa ya ngono mavyuoni. Tunauliza ambao nyinyi mnatuangalia, ambao nyinyi mnaangalia kupitia Facebook au kupitia EATV, umeshawahi kukutana na rushwa ya ngono, kuombwa au kusikia rafiki yako au vipi machuoni, kwa mavyuoni?
Mimi binafsi nimesoma vyuo labda tu unampenda, unamuadmire, yani mnapendana, lakini au wanafunzi kwa wanafunzi.
Ni wote tumesoma vyuoni jamani, tumesoma vyuo, tumesoma chuo. It has never, yani never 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 hujawahi kusikia kwamba
Mimi nikusikia nimesikia ndio, lakini sijawahi ni close up, sijawahi kusema za ukweli yani. Hapana.
Mwanne umesoma chuo.
Nimesoma chuo pale DSJ, Dar es Salaam School of Journalism pale Ilala Sharif Shamba, lakini sija kukutana na skendo hiyo kwamba mwalimu au lecturer wangu akanitaka kimapenzi kwa sababu ya kitu fulani. Sijawahi, ila nilikutana na rushwa ya ngono kuna ofisi moja ya gazeti nilikuwa naandikia, ilinifanya mpaka nikapoteza kazi.
Ilikuwaje?
Nilikuwa naandika habari za michezo katika hilo gazeti, sitaki kulitaja jina hapa. Nilikuwa nilipota kutoka Zanzibar, kipindi hicho nimemaliza chuo nikaenda nimeenda kuomba kazi kule Zanzibar. Baadaye nikarudi tena chuo kuja kuongeza elimu. Kwa hiyo wakati niko Zanzibar kule nilikuwa kama ripota. Nilivyokuja huku Dar sasa kuongeza elimu pale DSJ, nikaenda pale kazini kwangu ambapo nilikuwa naripotia, nikaenda kujitambulisha, mimi ndo fulani wa Zanzibar. Ah, ndo wewe, karibu mtoto mzuri, naita mashallah, ushungi umetulia pale, jicho jicho. Basi bwana, kumbe ndo wewe, ah, karibu. Nikapokelewa kwa mikono yote saba, sio miwili. Nikafanya kazi pale katika kama miezi miwili mitatu. Kuna mhariri msaidizi alikuwa anani approach kimapenzi, ushanaelewa? Alafu na ndiye mhariri ambaye alikuwa aki edit story za page 21, kwa maana ukiacha hizi lead story za nyuma za sports Mwalimu Mkundu alikuwa anazipitia, lakini kuna zile ndogo ndogo zile za page ya ndani, labda umeenda pale nani
Mhariri msaidizi huyo.
Mazoezini labda nini,
mazoezini nini, lakini ukienda Simba Yanga zile story kubwa kubwa zinakuja lead story. Sasa nilikuwa correspondent pale, nalipo kwa story. Story moja inategemea labda shilingi 1,500. Kila baada ya wiki mbili unapewa hela yako ya correspondent. Unakula pesa yako mwenyewe, nauli yako mwenyewe, lakini mwisho wa siku wiki mbili zinapita, byline hata moja hakuna. Yaani hakuna byline kwa sababu nini? Yule bwana mimi wakati anani approach mimi siwezi kuuza utu wangu, hata kama
hakukuvutia tu.
Yes.
amenivutia siwezi kuuza utu wangu kwa sababu ya kitu. Ushanielewa?
Aha.
Anataka kitu fulani kwangu, mimi sitaki. Akaniambia nitakukomesha. Kunikomesha yenyewe nikawa sielewi nini. Kumbe bwana, nikienda kazini nikiangalia gazeti byline hakuna. Kwamba story hii na Mwanne Othman.
Yaani stori yako haitoki.
Story hii na Mwanne hakuna. Naenda nachukua story naleta, wiki mbili kapita kwanza Mkapa. Watu waenda dirishani kuchukua ujira wao, mie mbaki pua nyeusi utafikiri na kangalami. Wiki nyingi, miezi miwili ikakatika mpaka yule mhariri mkuu sasa akaniambia, wewe kwani hauleti story? Nikamwambia naleta story bosi. Sasa kwa nini mbona story zako sizioni? Nikamwambia mimi sielewi. Akaniambia kuna kitu unanificha. Kumbe yule mhariri mkuu kuna mtu alikuwa akamtonya. Mimi huyo nilimchukulia kama dada, nikawa namuelezea matatizo yangu kama dada.
Yule dada akaenda kwa huruma yake akamfuata mwalimu mkuu akamwelezea. Kumwelezea mwalimu, mwalimu akaniita, akanibana, ndo nikamwambia ukweli, nikamwambia kuna 1 2 3 4 5 6. Akaniambia sasa kuanzia leo stori zako zote utaniletea mimi. Nikawa nampelekea yeye stori, alafu mwisho wa siku ndo zinatoka. Ikaja wanataka wapunguze wafanyakazi pale kazini. Yule bwana yule akapeleka jina langu kwamba na huyu pia apunguzwe katika kupunguzwa, kwa sababu yeye alikuwa katika hiyo cabinet.
Apunguzwe.
Mwalimu mkuu akasema huyu mbona anafanya kazi vizuri, kwa nini apunguze? Ah, unajua nini? Sasa kwa sababu yeye mimi nilikuwa niko chini yake yeye pale. Ushanielewa? Ikawa haina jinsi. Basi katika lile fagio lilipopita pale sikio naenda kazini nakuta pale kwenye board Mwene Osman naye hayupo.
Fagio.
Mimi nikasema alhamdulillah rabbil alamin, nikaenda kutafuta ustaarabu mwingine. Umenielewa?
Ulienda kuripoti wapi sasa mpaka hapo kwa kisa chote hicho ulichotueleza mpaka umepoteza kazi?
Sina sikwenda kuripoti, nikasema tu
Sasa
Sasa ndo yes, ndo nadhani kwamba yes.
alhamdulillah rabbil alamin, sio riziki yangu imeishia hapo.
Nadhani kwamba yes, kwa sababu kipindi hiki kuna wasichana wengi au wanawake wengi ambao wanakutana na rushwa ya ngono makazini, vyuoni. Tulishaliongelea hili, tunaliongelea tena kwa sababu limekithiri, lakini sasa hivi steps zimeanza kuchukuliwa, so it's a good thing wanakutana navyo. Lakini tulisema hapa Mwanne, unakumbuka tukasema kwamba wengi hawawezi kuongea kwa sababu wanaogopa. Unaona, I think that was your case kwamba unaogopa, yani unaogopa.
Mwanne alikuwa haogopi kwa sababu alitafuta mpaka dada. Dada akaniambia kila kitu. Angeweza kumtafuta dada wa TAKUKURU.
Sasa ndio huko kuelekea huko pia kuwa empowered.
Kuna cases mimi nyingine.
Tuliongea vitu viwili kwamba hawa wadada wasichana wanatakiwa wawe empowered, waambiwe kwamba this is not right, when this happens hichi ndio ambacho unatakiwa ufanye, kwamba 1 2 3. I think now sasa, kwa sababu kama Dr. Vicenzi amesema baada ya haya kutokea amekuwa amepokea nani nyingi sana kutoka kwa
Messages, anatumiwa message,
Sasa kuna
wasichana
anatumiwa message.
mi ngoja nikueleze kitu kimoja pia Boke.
wanasema.
Sometimes tunawalaumu ndio wote they're supposed to be blamed hawa walimu wanaotaka rushwa ya ngono, lakini pia wanafunzi wenyewe wanakuwa wavivu, yaani kwamba hawataki kufanya nini, kuchanganyia akili yao, kuchangamsha ubongo exactly, kusudi kufanya nini, kupasi mitihani.
Changamsha bongo.
Wavivu, hawataki kusoma, yani wamekalia starehe, wamekalia nini. Inafika muda watu wanasoma wenyewe hawafanyi kusoma, wanafanya nini? Wanafanya mambo yao. Sasa inabidi inawalazimu waende sasa kwa muombe yule mwalimu. Mwalimu sasa na mwenyewe kuwa temptation, namuona mtoto mdogo mchanga nini, ana makosa kumruhusia, lakini wenyewe labda wanajifata au wanajipendekeza vitu wanavyovifanya, nguo wanazozivaa, labda kumtegesha mwalimu.
Kwa kweli hiyo sio sababu.
Mwalimu anaona sio sababu, I'm not saying is a sababu, lakini pia
Sometimes might be kuna
Naomba tusiweke nguo.
wanafunzi kuna wengine
ngoja Boke anachokizungumza Dela, mimi namuunga mkono because kuna mimi naomba nimuunge mkono kwa sababu mimi nimesoma chuo ambacho chuo chetu wakati ule watu walikuwa wanakula bata, yani sio kama unanielewa eh?
No, mimi simuungi mkono.
Wamekuja watoto kule, watoto wa unajua watoto wa masista du manini, wale masista du kusoma walikuwa hawataki, hawasomi kusema kweli.
Hasomi
Hasa hawa ambao hawataki kusoma, alafu wanaenda kuomba coursework kwa mwalimu, mwalimu akipenyeza kile kitu, it's very easy.
easy yani,
Yani wacha nikwambie, ipo kabisa kabisa.
Tunachosema ni kwamba hivi, sawa, scholar, weigh hii situation.
Halafu wapo
Hebu ipime uzito. Una lecturer, mtu mzima mwenye akili zake, una haka katoto.
na yeye pia ni mtu mzima, ana miaka 10 na kapita miaka 14,
No, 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 no. Una mtoto ana miaka 20, 21, 22. Una baba wa miaka 40 hapa. Huyu baba wa miaka 40 ameweka tamaa mbele. Huyu hapa unayesema sikiliza
na yeye kaweka tamaa.
Ngoja, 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 ngoja.
Dela, Dela, huwezi ukawei watu wawili wa miaka 45 na miaka 23 au 22 au 21. You can't. This person ndio maana anawekwa kwenye kamati ya maadili kwa sababu yeye alikuwa anatakiwa ajue better than huyu wa miaka 21.
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Ukiniambia mtoto wa miaka 18 anataka kutembea na baba wa miaka 45, kama hata kama yeye anataka, tuseme kwamba na huyu naye alitaka huyu baba wa miaka 45, kweli una miaka 45,
Huwezi yani
Ndio maanake nikasemaje,
you don't know is wrong.
hata kama you are 60 ama una miaka 100 Boke, tukishakuja kwenye
yani ndio maanake nikasema hata kuna chanzo kule, yani kwamba work hard,
Hapana.
masuala,
fanya work hard. Ukiwa una work hard, kusema za ukweli sasa hizi, kama kweli
Dela. Rushwa ya
ukishakuja kwenye
unafanya kazi, yani
ngono kwa wanafunzi
matamanio ya mwili, matamanio ya mwili Boke anaangaliaga umri mama.
huwezi kuwa na
Tuongee ukweli in a serious way.
yanaangalia, no, yanaangalia akili yako. You are 45, you're supposed to know better.
Boke, matamanio ya mwili yanaangaliaga akili, baadaye ndo unakuja kuwaza.
Yes.
Watu wangekuwa hawabaki Basi kama ingekuwa ndio hivyo.
Sasa No, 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 no. Ndio maana tunamsema yule anayebaka, ndio maana tunamsema aliyobaka.
Because
Hapa hatuwezi kumsema mwanafunzi hata kama ana makosa pia amekubali, ameconsent.
wapo ambao wanaenda kabisa wenyewe Boke. Mtu anataka favor, mtu
Naomba nisaidie.
Sasa sio rushwa ya ngono hiyo.
anataka coursework itengenezwe, mtu anataka nini?
Rushwa ya ngono ni kwamba you want something, give me something.
Au ngoja kwanza, subiri, au anaenda labda kwa mwalimu pale, anaenda labda kuomba,
Si ndio hiyo? Mimi nakupa something, nipe mapepa.
Rushwa ya ngono, listen.
coursework. Anaenda labda kuomba coursework kwa mwalimu. Mwalimu, bwana mimi nilikuwa sipo, nimekosa quiz, nimesikukusanya assignment na nini. Aha, mwalimu sikari kashamuona. Na yeye kumbuka hajasoma, hana chochote kile. Wewe unafikiri mwalimu akimwambia okay sawa, njoo hoteli fulani, room number fulani, atakwenda hata kwenda?
Hata kama atakwenda, lakini huyu no, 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 no.
Ni wewe kuchuja no Boke.
Kwa hiyo tunasema hapa makosa ni ya wanafunzi.
No.
Is that what we're saying?
It's wakati mwingine inaenda kwenye nani zote.
Is that what we're saying?
No.
Wote wawili makosa ni ya wanafunzi?
It goes yes.
Yes.
No, mwalimu alitakiwa no, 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 kosa si la mwanafunzi.
Wanafunzi wapo. Esh, Boke, Boke.
Kosa ni la mwalimu ambaye ameshindwa kumpa alternative mwanafunzi, kumwambia yo, hukusoma, hujafanya, yani hujafanya
Asome yule mwanamke.
Kazi yangu.
yani kwamba hujafanya hiki na hiki na hiki, basi kama hujafanya hiki na hiki na hiki, mimi siwezi kukupa hizo marks unazotaka, au ukitaka alternative yake ni hii.
Ndo hatuko sawa, kila mtu ako na akili zake.
No problem.
Kuna mwingine atakuja na hayo matamanio. Sasa wewe ambaye unataka mteremko Boke, ndo utaingia kule. Umeshanielewa? Lakini usingekwenda kwa njia hiyo, pengine mwalimu asingekuja kwa staili hiyo. Lakini kuna wale ambao walimu wanataka wenyewe.
Na anapata msaada.
Sisi tulikuwa tuna watu kabisa, mwalimu anakuja anaongea na wewe, anaanza urafiki na nini, anakuwa anakupendelea, anakupa koze, kunaanza kujiuliza, why huyu mwalimu anafanya hivi? Itafika wakati anakatisha chuoni kwetu kabisa, amekatisha kabisa, unashangaa, mbona alikuwa ananipa coursework 40 50? Mbona alikuwa ananipa coursework 20 na ngapi? Mbona leo hii amenipa 5, amenipa 2? Sasa unavyoenda kwanza kuuliza, ndo anakuambia sasa ukitaka nirudishe zile marks za zamani, tukutane sehemu fulani, tuanze hivi na hivi na hivi. Sasa ni wewe kusimama kwamba utataka kwenda ama hautataka kwenda. You see?
Sawa.
Kwa hiyo kuna wakati ambapo hata wanafunzi wanakosea.
Lakini mwalimu anatakiwa asitoe option ya rushwa ya ngono.
Mwalimu is not an angel.
It begins na mwalimu. It begins na lecturer.
Na mwanafunzi.
Nope. It begins na lecturer.
Ila all in all mi nasema basi kungekuwa na topic ya rushwa ya ngono kuanzia katika shule za sekondari. Wanafunzi wajengwe kuhusiana na hii swala zima la rushwa la ngono lije mpaka vyuoni, kiasi kwamba sasa mwanafunzi akiingia katika hilo janga atakuwa amependa mwenyewe, lakini msingi mzuri tayari ameshatengenezwa toka darasani kuanzia form 1 mpaka form 4, kaingia chuo, wazazi wanaimba, maredio, ma TV tunapiga kelele.
Tuliongea hili swala bana.
Sasa tena mwanafunzi mpaka tena akija kuingia hapa atakuwa sasa alidharau ya malezi ambayo alipewa ama ile elimu alifundishwa, akaingia mwenyewe kwenye ile rushwa ya ngono. Msingi huo lazima ungekuwepo pia.
Exactly. Na on that note, jamani, kama wewe una maoni ya rushwa ya ngono mavyuoni, hapa tunaongelea rushwa ya ngono mavyuoni. Vitu vingi sana vinaendelea huko vyuoni. Na tumetoa case study kwamba sasa hivi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam waadhiri wanahojiwa na kamati maalum ambayo imeundwa kuhusiana na kuomba rushwa ya ngono. Maoni yako kupitia facebook.com/eatv.tv, na pia unaweza ukapiga simu au ukatuma maoni yako kupitia Instagram pia. Lakini